Chabibi.
Vipi, kuna tatizo? Angalia kujaribu watu wakubwa. Naitwa mtaalamu Peku wa Peku. Kunijaribu mimi ni sana kumjaribu Mungu wako. Utakuja kuumia kijana. Sawa.
Gile.
Be.
Mjo.
Abe.
Sogea kwa hapa. Mbona umesimamia mbali?
Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa.
Gile.
Abe.
Nadhani unafahamu kinachoendelea baina yako wewe na binamu yangu.
Ndio.
Sasa nisingependelea chochote kile kibaya kimkute binamu yangu kwa ajili yako wewe, na ningekuomba tu kistaarabu, naomba uachane naye. Sipendi huo ukaribu wenu na siko radhi kuwaona mkiwa karibu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila tu nenda naye kamwambie pia.
Nimekufuata wewe kwa sababu wewe ndio king'ang'anizi. Ukimnyima yule atatulia, ataacha. Kwa hiyo nikuombe tu, kaa mbali na binamu yangu, kwa sababu nafahamu mazingira hapa kijijini kwetu yakoje.
Lakini mimi ndo ninayempenda. Nampenda sana kuliko hata kitu kingine. Siwezi.
Hivi unaitaka nini familia yangu? Naongea kwa mara ya mwisho, sitaki kuona ama kusikia una ukaribu wala mazoea na binamu yangu. Yani naongea kwa mara ya mwisho, nitakachokifanya nitakuja kuchukua kwenye hiki kijiji. Sitaki. Tuelewane hivyo, sitaki. Sawa eh? Yule hajakufuata hapa wala hujaanza naye kwenye maisha yako.
Basi kama hutaki, mwambie yeye asio ananifuata.
Nakwambia wewe, maana wewe ndio king'ang'anizi.
Kwani mimi ndo nilimtongoza yeye ndo alinitongoza?
Usinipandishie sauti. Sawa?
Ah, na mimi nakwambia kwa sababu hutaki.
Na ukiendelea nitamwambia bibi yako.
Kamwambie. Kamwambie kama bibi mimi atanisema kwa chochote.
Au sio?
Kwa sababu wewe mtoto wako ndo anayenifuata mimi. Mimi sikumfuata. Tena wewe ndo kumwambia huyo binamu yako haachane na mimi kama wewe hautaki.
Akikuomba mnyime, issue ni kumnyima.
Siwezi, ninampenda. Na huwezi kututenganisha. Labda umtoe mrudishe huko mjini.
Okay, sijaja kubishana na wewe wala sijaja kugombana na wewe. Nimekufikishia ujumbe. Hii ni mara yangu ya mwisho kuongea na wewe. Nitakapowakuta wewe na wewe ndugu yangu, nitakapowakuta najua nitakachokifanya.
Sawa.
Sasa dogo, nimejua kuna kitu kinanichanganya sana mdogo wangu.
Gani baba?
Alafu salama kaka. Ni kitu ambacho sikufichi. Tunamfahamu yule binamu yangu yule mrefu mrefu yule tolo. Huyu mmoja ni mdogo wangu, mtoto wa mdogo. Huyu mwingine ni binamu yule.
Sasa yule Tolu yule Bisho yule bwana anatembea na mtoto na yule mjukuu wa yule bibi yule kile cha pale chini.
Eh.
Shirikina. Sasa dogo kajichanganya pale, anazidi kunivuruga, yani sielewi, yani unajua kila anachojaribu kumwambia dogo, dogo haelewi. Kila ninacho na uwezi amini mpaka siku wanafika nimeweka kikao. Nimewaambia kila kitu mazingira ya hapa. Basi bora hata dogo angeenda kwingine, kaenda kujichanganya pale pale. Yani huwezi amini nimevuruga yani mpaka nashindwa kuelewa.
Na ndio maana yule jamaa anakuwaga busy sana. Busy muda wote.
Yuko busy, yani wako busy. Kale katoto yani huwezi amini. Nimekafuata. Nimeongea nako siku ile, nimekaita, nimeongea nako kistaarabu. Kamenijibu nyodo. Wewe siwezi kuachana naye, nampenda sijui nini. Wewe ndo mdogo wangu ambaye nakutegemea hapa nyumbani. Hebu nisaidie basi angalau hata mawazo. Tuna uwezo au tutafanya nini kuwatenganisha hawa watu?
Sasa unashtuka nini tena ndugu yangu? Pale ina maana pale tumeshaingia yani hapo kwenye matatizo tayari.
Nimfuate?
Kwa hiyo ina maana wewe unabidi wewe umfuate tu.
Hey. Yaani yule ndo anasifiwa kuliko hata bibi yake.
Ah, sawa, lakini sasa wewe utafanyaje?
Nimfuate yule.
Ndio hivyo sasa, sawa.
Muone tu uzuri na weupe hivyo hivyo. Bala, kingunge.
Huwezi jua ndugu yangu yani.
Solo jongo.
Sawa, lakini jinsi yule alivyo vile. Haya sasa ndo anakufuata wewe.
Awe na mke wangu. Na mke wangu.
Hayupo.
Ila inahitaji moyo kumfuata yule.
Ah, mfuate bana, mfuate. Kweli kamfuate.
Okay, nitajaribu. Nitajaribu.
Fanya hivyo kweli.
Ila mdogo wangu ushauri wako mgumu.
Mgumu kweli, na ndio hivyo, hakuna kitu kirahisi.
Oh, usikuwa na dege. Basi tushuke zetu maana da ila
Ah, mtu huyo. Mambo. Pole.
Poa.
Hapo hapo.
Sasa
Na nimekusubiria muda wote huo, umekaa huko mtoni.
nilikuwa nachota maji.
Sio basi tuongee.
Sawa.
Pia basi. Naweza shida na wewe. Ndio kuelewa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa shida moja. Kama anasumbua vibaya mno.
Kwa nini?
Sijui yani analalamika mimi kutokana na wewe, anaongea vibaya mno, kila siku anasumbua.
Nishai kumwambia sisi hatuwezi kuachana.
We kijana, wewe navyoongea na wewe sasa hivi hapa, iwe mwanzo na mwisho kumfuatilia mdogo wangu. Ukiendelea wewe kijana utakipata unachokitafuta. Sijui unanielewa wewe?